Tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuja na mpango mwingine wa kushinda vita dhidi ya Urusi. Rais huyo wa Ukraine amekuja na mpango huo baada ya kuwa hana uhakika wa kupata misaada kutoka kwa Marekani, hasa kwa mwaka wa 2025 baada ya rais mteule wa Marekani Joe Biden kutawazwa kuingia katika ikulu ya White House. Hata hivyo, Bwana Volodymyr Zelensky ametangaza kuwa atawasilisha mpango wake mpya wa Ukraine wenye hoja 10 ambazo zitawasilishwa wiki ijayo, akisema katika video iliyotumwa kwa kituo chake cha Telegram. Mpango huo, alisema, utajumuisha hoja 10 kuhusu usalama, nishati na silaha miongoni mwa mambo mengine. Hata hivyo, kwa upande wa silaha, mpango huo utazingatia uzalishaji wa silaha nchini Ukraine na ni kwa ushirikiano na washirika. Baadhi ya washirika kutoka Ujerumani wanaendelea na uzalishaji wa silaha huko nchini Ukraine, lakini wiki mbili zilizopita ilielezwa kwamba moja kati ya makampuni yanayozalisha silaha huko nchini Ukraine yameshambuliwa vibaya na Urusi. Hiyo ni baada ya mbunge wa Ukraine Alexei Goncharenko aliyewekewa kwenye orodha ya magaidi na watu wenye itikadi kali nchini Urusi kusema kwamba mipango yoyote ambayo Kiev inapaswa kutegemea washirika wa magharibi inafikia mahali inapoteza nafasi yoyote ya kutekelezwa. Kwa kuongezea, moja ya vidokezo vya mpango huo itakuwa juu ya uhuru wa kitamaduni, lakini pia wakati huu Ukraine inazingatia zaidi watu waelewe tamaduni za Kiukraine na kutengeneza uzalendo baina ya raia wa taifa hilo, ili tu kuhakikisha kwamba wanakuwa katika utamaduni wa kuielewa Ukraine na hatimaye kuona kwamba wanapigania kwa ajili ya Ukraine. Na hii ni kuepuka jambo jingine ambalo liliwahi kutokea katika siku zilizopita baada ya baadhi ya vijana kutoroka katika jeshi ambapo walikuwa wakipigana. Hata hivyo, baadhi ya mipango mingine ambayo ameiandaa katika mpango wake ni pamoja na kufanya mashambulizi ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi, lakini hasa kushambulia katika vituo vya nyuklia vya Urusi. Lakini pia Ukraine inaeleza kwamba itahakikisha kwamba kama itarusha makombora hadi katika nyuklia za Urusi, ni wazi Urusi inaweza ikaondoa majeshi yake na huo ndio utakuwa ushindi wa Ukraine. Mnamo Oktoba 28, Zelensky alikubali hatari kwamba Marekani itaacha kuunga mkono Ukraine ikiwa Donald Trump atashinda uchaguzi wa urais. Kwa upande huo wa matukio, aliwaambia waandishi wa habari Ulaya kwamba Kiev ina mpango. Siku 4 kabla Zelensky hajatangaza kuwa ameliamuru baraza la usalama kufanyia kazi mpango wa ndani wa kuimarisha Ukraine ambao unahusu miongoni mwa mambo mengine uwanja wa vita, sekta ya ulinzi, uchumi na fedha. Ukosoaji wa mpango pamoja na maelezo kuhusu mpango mpya wa Zelensky tayari yamezua hisia hasi. Kwa sasa nimechanganyikiwa na siwezi kuhesabu mipango yote ya Zelensky, mmoja kati ya wabunge anayefahamika kwa jina la Goncharenko aliandika kwenye telegramu yake. Mbunge huyo mwanachama wa chama ambacho kinaongozwa na rais wa zamani Pyotr Poroshenko alimkosoa Zelensky kwa kuita kila moja ya mipango yake kuwa yenye nguvu au mpango wa ushindi. Goncharenko alimkumbuka Zelensky akiwa katika hali ngumu sana katika eneo la Kupiansk, tishio la kuzingirwa kwa Kurakhove na kwamba madaktari walihamishwa kwenda kuhudumia watoto wachanga kwa sababu ya ukosefu wa askari. Mbunge huyo alisema haiwezekani kushinda kwa kupanga mipango zaidi, ingawa wakati mipango ya mwanzoni tayari imeshashindwa. Goncharenko amesema kwamba ili Ukraine iweze kushinda katika vita hivi, ni wazi inapaswa kuwa kitu kimoja na inapaswa kuhakikisha inakuwa na mifumo sawa, lakini pia kubwa zaidi ni kufanya mazungumzo na Urusi juu ya namna ya kumaliza mapigano hayo na kusaidia raia kuishi kwa amani kama walivyokuwa wakiishi zama za nyuma. Mtazamaji wa The World News, hiyo ndio mipango ya Bwana Volodymyr Zelensky ambayo wiki ijayo ataiweka hadharani. Lakini katika mipango hiyo, moja kati ya jambo muhimu ambalo analizingatia ni uzalishaji wa silaha ndani ya Ukraine, kwani mataifa mengi wakati huu yamekuwa hasi katika utumaji wa silaha nchini Ukraine. Lakini pia anahakikisha wakati huu anaendeleza pia jeshi lake kwa kuendeleza utamaduni wa Ukraine. Ikumbukwe Ukraine inahitaji idadi ya wanajeshi zaidi ya 500,000 wakati huu ambao wanapaswa kuingia katika uwanja wa vita baada ya maelfu ya wanajeshi wake kutoroka vitani. Basi nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.